A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatamil anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa mitna ya rabbi ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du, fa suratul Qadr. Suratul Qadr Makkiyah. Anasema Suratul Qadri tatahaddath an badi'i nuzuli al-Qur'ani al-azim. Sura hii inazungumzia uanzaji wa kushuka Qur'ani tukufu, wa an fadli lailatul qadri, na ule ubora wa lailatul qadri ala sairi al-ayami wa shuhur, ukiondoa baki ya masiku na miezi. Lailatul Qadri ni usiku wenye cheo au usiku wa heshima, na watu wamepandikiza kwamba katika usiku huu kuna vitu huwa vinaonekana. Hivyo vitu ukibahatika kuviona tu utakachomba chochote unapata. Wanasema kuna kuwa na nyota ya jaha. Ma huwa nyota ya jaha? Kuna kuwa na nyota ya jaha. Sasa watu wanakesha misikitini, lakini toka wameanza kukesha sidhani kama swala hilo lishawahi kutokea mtu akaliona.
Kwanza siku mila mwisho lile.
Sababu Mtume pale alielezwa yale masiku ya kutafuta Lailatul Qadri, lakini uliposhuka ule ufunuo, wakati anatoka nje huko akakuta kuna mzozo baina ya masahaba. Kwa hiyo akawa yupo bize kusuluhisha ule mzozo, ikawa imemfutu ile tarehe ya Lailatul Qadri. Kwa hiyo akafanya kwa hisia tu, itafute Lailatul Qadri kuanzia mwezi 21, 23 katika zile ayamu siku za witri hizi, 27 na 29 zitafuteni humu. Sasa watu wanasema kuna kuwa na nyota ukiiona shekhi inashuka hiyo, yani dunia inang'aa, yani ukishaiona nyota ya tu basi omba unachokitaka. Sasa unaiona wakati gani? Unaiona uko kwenye swala imetoboa bati na signboard msikitini, au unaiona ukishamaliza kuswali ile usiku umekaa na kula daku ili upate kuomba? Sasa hivi ni vitu ambavyo haviingia akilini kwa mtu mwenye akili salama ikubali. Sababu kuna vitu vingine kabisa vinavyozungumzwa hapo, muda ulikuwa utoshi kueleza vitu hapo, lakini uhalisia yake kwamba ule usiku unakuwa na baraka, kwa maana utakachokiomba Mungu anakupa, kwa sababu kuna kheri na baraka Mungu ameishusha. Lakini sio labda kutakuwa na kitu fulani ukikiona kitu hicho basi wewe omba tu. Ningesema mimi nitaomba gari, mimi nataka niwe na gari bwana. Kama nina gari, nina nyumba nzuri. Basi watu wanakesha usiku wakiwa na target hiyo. Na watu wanakesha usiku wakiwa na target hiyo kwamba nitaona nyota ya jaha, nyota ya jaha nitaiona. Hii inapotea Ramadhani ya 8 hajapata kuiona nyota ya jaha. Neno kuja itakuwa ya 9. Na zote alikuwa anakesha miezi hiyo lakini haoni. Tofauti na watu wanavyoelewa. Kuna falsafa pana sana hapa. Lakini sababu tunasoma tafsiri sitaki niwapoteze sana. Hebu chukueni kwanza hivi ambavyo vilivyopo. Hapa mngine tutafahamishana vizuri. Kuna falsafa pana sana. Nini Lailatul Qadr? Na kinachosemwa kitu gani? Ni elimu moja pana mno. Lakini siku nikifurahi nitakwambia tutakaa chini. Sasa leo tunasoma Suratul Qadr, tunasoma Lailatul Qadr tu, tusome tafsiri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Tutabaki hapo hapo tu. Ila naomba mnikumbushe mara kwa mara. Nitakwambieni Mungu hapa anasema nini. So mnakaa mpoteza muda, mnaacha kumwabudu Mungu vizuri, mnakaa fikra zenu zote zipo katika nyota ya jaha, labda itachomoza apate kukurupuka nje mwembeni pa ukaende kuomba. Habari hizo bwana, vipi? Haya. Inna anzalnahu fi lailatul qadri Wama adra kama lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajri. Inna, hakika sisi, anzalna, kwa maana anzalnahu fi lailatil qadri, tumeishusha katika usiku wenye cheo. Kwa maana nahnu anzalna hadha alqur'ana, sisi tumeishusha hii Qur'ani almu'jiz fi lailatil qadri washaraf, katika usiku wenye cheo na heshima ambao upo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio Qur'ani inashuka. Inna anzalnahu, ila aina yarji'u dhamir?
هاء يعود إلى إن.
Marji'u dhamir ila alquran alkarim. Inna anzalnahu maana anzalna alqur'ana fi lailatil qadri. Marji'u dhamir ila alquran alkarim, au sio? Ndani ya Qur'ani limekuja neno lailu, na ndani ya Qur'ani limekuja neno lailatu. Kuna tofauti baba kati ya lailu na lailatu. Tunasema innal qur'ana badaa nuzulihi fi lailati min layali Ramadhan, fi lailati, so fi laili, fi lailati, sawa? Qur'ani imeanza kushuka fi lailati walaysa fi laili, fi lailatin min layali Ramadhan, imeshuka katika usiku miongoni mwa masiku ya Ramadhan Karim. Na neno laili, chukua hiyo, ukipekua Qur'ani tukufu neno laili limekuja mara 79. Ukishiba na uko na talii Qur'an tukufu, ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila ukikuta neno laili piga mstari, ukihesabu utakuta mara 79 limekuja neno laili. Lakini vile vile neno lailatu, ukijaribu kusoma Qur'an tukufu, neno lailatu limekuja mara 8. Kwa hiyo neno lailatu, unaposikia lailatu ambalo limekuja ndani ya Qur'an tukufu mara 8, nikasema ni tofauti na lailu. Neno lailatun min almaghribi, sawa, ila tulu'i alfajri, inaitwa lailatu, kwa maana baada ghurubi shams ila tulu'i alfajri bainahuma lailatun, na ndipo inapopatikana lailatul qadri, baada ghurubi shams ila tulu'i alfajri, lailatul qadri. Umeelewa neno laili nini? Lailatu. Hatuzungumzi lailatu, tunazungumza lailatu. Unaposikia lailatu ni kuchomoza, kuzama kwa jua pale, ila ghurubi, ila tului alfajiri, katikati yake hapa ndio nini? Lailatu. Sasa mbona kuna walaili idha yaghsha? Kwa nini sema walailatu idha yaghsha? Hey. Tofauti kubwa wanasema ni bongo shasi kati ya lailu na lailatu. Allailatu min ghurubi shams ila tului alfajri, bainahuma yujadu laila. Katikati yake hapo unapatikana nini? Neno laila, usiku, kwa maana ila tului alfajri au ila tului shamsi, khilafu nahari, kinyume na mchana. Na unaposema neno allailu, neno lailu linatumika kwa maana ya izau nahari, pale unapoondoka mchana, kinapoanza yani kile kitendo cha kuondoka mchana na kuingia usiku inaitwa nini? Inaitwa lailu. Kwa maana allailu ni izau nahari, kile kitendo cha kuondoshwa mchana ndio kinaitwa lailu. Walaili idha yaksha. Na mchana unaondokaje? Jua linapozama ndio laili. Lakini kikishaingia kiza mpaka kuchomoza alfajiri, hapa katikati yake saa 2 saa 3 ni lailatu, so laili
Kwa kitendo cha kuondosha mchana na kuja kiza.
ndio laili. Lakini kishaingia kiza tunaitafuta alfajiri, katikati yake hapa ndio lailatu, na ndipo unaposhuka Lailatul Qadri. Lailatul Qadri haipatikani katika baina laili, Sio katika laili iza nahari, hapa hakuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri inapatikana katika nini? Al-lailatu min ghurubi shams ila tulu'i al-fajri au tulu'i shamsi. Soma sababu tairabu tu. Lazima msome na falsafa ya Qur'an tukufu inavyotaka, ndio kusoma huko. Irabu ni kitu kidogo sana, hili ndio jambo kubwa. Alafu kwa sababu ile iza nahari inapatikana miraran, ndio maana limekuja mara 79. Lakini ile yenyewe la ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajr au ila tulu'i shamsi limekuja mara ngapi? Mara 8 tu. Na ukifuatilia hizo aya utagundua kweli kuna tofauti kati ya lailu na lailatu. Ile izau nahari tunatumia al-lailu wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Kwa maana unapopotea mchana, usiku na nini unaingia. Kwa kitendo cha kuondosha mchana ndio inapatikana usiku, na kitendo cha kuondoka usiku ndio inapatikana mchana. Lakini lailatu ni kile kiza kinene, min ghurubi shamsi ila turu'i alfajri, neno lailatu. Kwa hiyo inna anzalnahu fi lailatul qadri, tumesema marji'i dhamiri ila alquran alkarim, au sio? Wama adraka ma lailatul qadri, nini kitakachokujulisha ma lailatul qadri? Tulisema ma ikiungana na nakira inafanya kazi gani, na ikiungana na maarifa inafanya kazi gani? Hapo neno laila ni nini? Ni nakira au ni maarifa?
Na
Hiyo neno, ilo neno lailatul qadri,
Laila
lailatu,
na nakra.
na hiyo sababu limedhifiwa katika nini? Katika kadri imepata taksis, kwa maana ni usiku maalum, kwa maana inafanana kama na maarifa fulani hivi, kwa sababu ni usiku wenye kujulikana, ni usiku maalum, lailatul qadri. Hiyo laila ni nakira, lakini biidhafati ila alqadri sara takhsisan au wajada takhsis, imepata takhsis kwamba ni usiku maalum. Sasa kama ni usiku maalum tunaufananisha kama vile ni maarifa, lakini kwa kuingia ma itakuwa na impact maalum hapo. Rudi kwa katika Al-Qariya, rudi katika Al-Qariya kule
Sema ismu.
Ni ismu, lakini nilisema kwamba ma ikiingia katika nakira inakuwa na kazi fulani, na ikiingia katika maarifa inakuwa na kazi fulani, au sio? Sasa rudi kule, tulishasoma tayari, imepata taksisi kwa sababu ya kudhifiwa ila almaarifa, na ikiwa mbele ya maarifa inakuwa ni khabaru muqaddam, au sio? Inakuwa ni khabaru muqaddam. Wama adraka lailatul qadri ma, wama adraka, na nini kitakacho kujulisha lailatul qadri ma, huo usiku wenye cheo ni nini? Ma lailatul qadri, kwa sababu ya taksisi ya laila iliyoambatana na ma, hiyo ma inakuwa ni khabar muqaddam, na hiyo laila inakuwa ni mubtada muakhar, wa huwa mudhafu alqadri mudhafu ilayhi. Akasema lailatul qadri, usiku wa heshima, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kulikoni miezi 1000. Lailatul qadri, usiku wenye cheo, khairun, ni bora, min alfi shahrin, kulikoni miezi 1000.
Ilaila itakuwa khabar mubtada.
Vipi? Tumesema kule ni khabaru muqaddam, ni mubtada, ni mubtada muakhar. Sasa ameirudia tena Lailatul Qadri, na neno qadri limetajwa mara ngapi katika aya hiyo? Mara tatu. Kwa nini neno moja lilirudiwa mara tatu kwenye sura moja? Sababu labda alipenda wala alikuwa anajisikia raha kutaja hivyo? Hapana, kuna kitu maalum kilikuwa kinaangaliwa hapo. Sasa kitu hicho ni kinafanya watu wahenyeke na kutafuta sharafu hii. Inakuwaje kitu mbona kimetajwa mara nyingi hapa? Hapo kuna jambo sio bure hapa. Watu wanatuambia kila penye kufuka moshi dalili kuna nini? Kuna moto. Kuna moto hapa. Moshi hauwezi kufuka hapo, kutakuwa na moto hapo. Tanazalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Tanazalu, tatanazzalu, tanazala yatanazzalu. Hapo una take choice.
Unaweza ukaiporomosha taa moja ukabaki na taa moja, au unaweza ukazithibitisha zote. Tanazzala yatanazzalu tanazula. Kwa hiyo tatanazalu au tanazzala au tanazzala, unaelewa? Unaweza zote ukazileta au ukadondosha moja, kwa maana tatanazzalul malaikatu waruhu au tanazzalul malaikatu waruhu. Kuna kwenye sarfu ndio utakuta habari hizi. Vitenzi vilivyokuja katika wazni wa tafaala. Tafaala unapopileta katika mudhari'i inakuwa tafaala yatafaalu, tanazzala yatanazzalu. Kwa hiyo yajuzu laka an tathbuta taa wa tasqutuha, unaruhusiwa kuidondosha taa moja ili ya mudhari ukaacha ya asili na ukaithibitisha taa mudhari pamoja na asili. Tatanazzalu malaikatu waruhu fiha, tanazzala yatanazzalu tanazula, tafaala yatafaalu tafaula, takatala yatakatalu takatula. Kuna ile taladha, taswadda, simoja hivyo, nakumbuka? Hebu leta ya moja, mkumbuki?
Ipo katika hiyo talafa katika abasa
Wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, au sio?
tunasema
Lil yusra. Ala asili katika wallahi inasema hamsomi Qur'an watoto nyinyi. Yaani vijana bado mnakuwa wazembe wazembe kwa nini kini? Nataka msome Qur'ani bwana. Vitu vinakuwa na raha sana.
ndio
Walladhi yu'ti malahu yatazakka fa andhartukum naran taladha, tataladha.
tazaka
Ndio hiyo. Kwa hiyo tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanatelemka malaika, waruhu na Roho Mtakatifu. Au sio Roho Mtakatifu? Sio Roho Mtakatifu huyo?
Ndio huyo.
Ndio huyo. Arruhu ni Roho Mtakatifu, Gabrieli huyo, Jibril, sio Mta Jibril. Lakini zote mta nani? Gabriel. Roho Mtakatifu. Arruhu kwa maana tanazzalu almalaikatu ni faili wa tatanazzal, au sio? Aliposema waruhu fiha, hiyo ruhu inaweza ikawa ni mubtada, alafu jaru majrur ikawa ni habari, sawa? Au ruhu inaweza ikawa ni ma'tufun ala alfa'ili fiha, ma'tufun ala alfa'ili, kwa maana tanazzalu almalaikatu waruhu, tanazzalu almalaikatu waruhu, tukaunganishia huko, kwa maana malaika itakuwa ni fa'il wa huwa ma'tufu alaihi, alafu arruhu itakuwa ni atfi, wala atfu marfu'u marfu'i. Lakini kama utaki unaweza ukagota hapo hapo tu tanazzalu almalaikatu, alafu hiyo wao ukaifanya istinafi sasa, waruhu ikawa ni mubtada
almalaikatu na maakufu
ma'tufu alaihi, tanazzalu almalaikatu waruhu ma'tufan ala alfa'ili, hiyo ruhu itakuwa imeatifiwa kwa faili ambaye ni nani? Malaikatu. Lakini unaweza kusema arruhu ikawa ni mubtada, alafu fiha ikawa ni habari yake.
hapa ni mubtada
Sasa hiyo wasu tunafanya istinafi,
wao na okay.
istinafi nika sentensi mpya. Biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya Mola wao, min kulli amrin, kwa maana min kulli amrin, wanashuka kwa ajili ya kila jambo. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, kwa ajili ya kila jambo. Qadarahu Allahu wa qadahu litilka sana, kwa ajili ya kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikadiria katika kipindi hicho. Salamun, salamun bimaana hiya salam, Salamun hii, hiyo hii itakuwa ni mubtada muakhar, alafu salamu ni khabar muqaddam, bimaana hiya salamun, huo ni ujumbe baba. Kushuka kwa hao malaika waruhu na malaika na Roho Mtakatifu, salamun hii bimaana hiya salamun, huo ni ujumbe. Kwa maana hii itakuwa ni mubtada muakhar, alafu salamun itakuwa ni khabar muqaddam.
Malaika na roho wametajwa tofauti. Kwa nini?
Litadhimi tilka al-ayyam, kwa kuitukuza ile siku. Amekuja waziri mkuu mpaka rais, anakuja waziri mkuu na rais pia. Kwa maana ile na rais pia itawafanya ninyi wasikiaji ili tukio mlipe umuhimu na kipaumbele. Tanazalul malaikatu, kwa sababu aliposema tanazalul malaikatu tayari Jibril naye akashaingia humo, sababu Jibril huwa minal malaika, lakini akasema waruhu lita'dhimi sha'nihi, kwa sababu ya kulitukuza ile jambo lenyewe. Wanasema ni dhikrul khas badala am. Watabaraka anasemaje? Ni dhikrul khas badala am, kumtaja peke wakati alishamtaja katika wingi kule. Tanazalul malaikatu, Jibril naye dakhala, lakini waruhu dhikrul khas ba'da al-am, amemtaja maalumu wakati alishamtaja katika wingi kule, lakini akamrudia tena litadhimi tilka laila. Lengo ni kuutukuza usiku huu, kwamba si mchezo, mpaka mzee Jibril anashuka kuja kusikiliza matatizo ya waja ili awapeke kwa bosi. Sasa umelala, udendo na kutoka tu. Unakoroma tu Sheikh. Lailatul Qadr Sheikh, unakoroma Sheikh. Rahmatullahi wasi'a. Wewe umelala Sheikh. Lailatul Qadr akasimama kama antena. Afanauza aina hu? Aina hu? Aina hu? Sheikh, watu wanaswali usiku huku. Una habari Sheikh? Allah. Hapo umeelewa? Hatta matla'i al-fajr. Hatta mutaalliqatu bisalami, mutaalliqatu bisalami. Hiyo hata tunairudisha, tunaipa mahusiano na salamu huku nyuma. Kwa maana hiyo amani itakuwa ni endelevu hata matla'i al-fajr, mpaka inapochomoza alfajiri. Min ghurubi shamsi ila tulu'i al-fajr. Tupata nini hapa katikati yake? So jawabu bwana.
Yaani sisi ndio tuna utofauti wa Laila tu nani.
Tayeb, sasa je, nataka watu kama hao. Yeah. Watu kama hao. Muone salamun hii hata tukasema hata ni mutaalliqun bisalamin. Hii hata inaungana na salamu kwa sababu gani? Amani inakuwa ni endelevu min ghulubi shamsi ila tulu'i, min ghulubi shamsi ila tulu'i shamsi. Katika tunapata neno laila hapa. Ni amani tupu. Amani tupu. Umelala.
Kipindi chote.
Ni amani tupu, umelala Sheikh. Watu wanachukua point, umelala. Sasa hapa haizungumzii nyota ya jaha, mbali mnapokwenda huko utakuwa wajinga. Nyota ya jaha maana yake ni yeye mnafanya Uislamu iwe kama vile dini ya miujiza miujiza hivi Yaka dini pia makalama makalama hivi, kumbe sio. Lakini zingatia kwamba hata matla alfajiri, usije ukaswali mapema baada kumbe jibu lako liko kubaila alfajiri. Sababu uunganishe kabisa. Acha ichomoze alfajiri tu. Tukapata mnakulala. Sasa watu kwa kukataa shida ndio mtu zile yale masiku 10 ya mwisho mtu anakaa itikafu kabisa. Wewe mtu amesema mwezi 21, 23, 25, 27 na 29. Basi yatafuteni katika masiku haya mtu ana masubiri. Mimi makumi yote asilali. Mtu anakaa itikafu msikitini. Makumi kumi lote la mwisho mtu yuko msikitini kakaa. Ataikosa hapo? Ataikosa. Sasa muulize bwana, wewe kama siku 10 msikitini uliona nyota ilikushukia hivi? Sio. Kuna kheri na baraka amezipata kwa yale masiku 10 kukaa msikitini, kwa sababu Lailatul Qadri kaipata mule mule. Sababu mtume alikuwa bado anatata tanzu, haelewi ni siku ipi, ila anasema tafuteni katika masiku haya.
Basi mimi sasa kwa kukata mzizi wa fitina mimi napiga zote 10 ndani, sikosi. Kana mwaka msikitini itikafu na kwenye masiku 10 ya mwisho amejifunga msikitini. Anaipata Lailatul Qadri khasatan. Kwa hiyo tokeni na kitu kwamba Lailatul Qadri ni kheri na baraka inayopatikana katika usiku ule wa miezi ile mwezi wa Ramadhani, katika masiku yale aliyotuambia Mtume. Ila ukiona wewe kama utaki shida, wewe kaa itikafu masiku 10 ya mwisho ajifungie msikitini, mwezi ukiandama toka zako nje. Siku ya Eid Sheikh, watu ndio ushafunguliwa, mashetani yashapanda kichwani, tunakwenda mbio tu. Basi unaona unawahurumia tu. Hurumia. Sasa naye kwamba Mwenyezi Mungu akudumishe katika hilo. Sasa tena umetoka itikafu baada ya wiki, ai. Na hiki imepanda. Imepanda Sheikh, sio hiyo. Kwa ni dhikru khas baada al-am tafkhiman li amriha, kwa kuliheshimu jambo lile. Ndio maana akataja Jibrilu peke yake kwanza, baada ya kuwa alishataja katika umoja kule. Katika umoja alitajwa, lakini yeye katika wingi alitajwa, kisha akaja kutajwa peke yake tafkhiman lahu. Tafkhim ni ta'dhim. Na hiyo hata tulisema ina maana ngapi?
Na maana nne.
Maana nne. Lakini moja kati ya hizo ambayo imekuja hapa jari.
Jari.
Tayib. Sio wenyewe tayari. Lilghaya. Ghaya inakuwa ni maana, lakini jari hukman hatta matla al-fajr, mpaka basi taishi hapa inshallah. Tutakuja kuendelea siku nyingine. Asalamu alaykum.